Kuna do hujaona watu wanaendesha maaudi. Audi siku hizi kwanza ni kaa inauzwa kaa nyanya. Siku hizi kila mtu ako na Audi. So msee kaa huyo of course ako na ganji.
Sasa kaa ako na Audi, mbona ulipe 7K? Mi naona si unipe mafuta like hiyo 7K unipe niende nipige shopping yangu safi. Nifanye shughuli man. Tunaumia hapa tuna
Yeah. Ni episode ingine hapa tena, episode 17. Na ni kijana wenyu hapa Rusty. Leo nimewaletea guest hapa.
Kwa majina ni Alhaji, the one and only Alhaji.
Aya, si tuende nalo basi. Ama vipi?
Ndio hiyo.
Wiki imekuwa noma. Mashughuli hapa na pale nini nini. But imefika ile siku. Sasa sijui kuna wiki kumekuwa na vituko ama sijui ni last week. Kuna padre fulani. Padre bana anatusurprise, anaenda ameamua kupiga ka visit pale hivyo kwa night club nini nini, mambo ya bukla.
Hiyo nimeicheki hiyo tu IG tu like recently bana. Wase si ni masinas bana hadi tumekataa kutoa sadaka kanisani. Unajua padre vile amefika tu hivyo tu tuseme amefika hivyo bukla. Msee amesema ka nimekujiwa hadi na Yesu bukla bana. Si acha nitoe sadaka wanisamehe kiasi bana. Juu
Yani
like umepatikana off guard, unakunywa tei yako ya 3K. Padre hapo si umpe hadi 1K. Anasema
alafu unajua kitu funny ni ametokea hadi na hiyo gwanda mzima. Amepiga gwanda hiyo fulani wanapiganga ka kanzu hivi. Amepiga kutoka juu hadi chini. Alafu anaingia, alafu like ukiangalia entrance, anapiga entrance ni kama msanii. Yaani mpaka hadi kila kitu kwanza kwa bukla kwanza ikasimama kwanza.
niliona unacheki wale ma call girls hata wamebeba ile sign ati bana ati padre amedonda bana, amevaa outfit mzima unajua.
Hadi wanabeba hiyo kitu fulani hiyo ya Dorime. Sasa unajua kitu mimi nashangaa ni alipiga sermon ama ilifikaje hadi watu wakatoa sadaka.
Saa msee anashangaa kwani msee ananipigia luku na nguo za father, kwani alimtoka nini?
Alafu unajua tena kuna kitu fulani na walevi. Walevi uko wa generous. Ile design yenye mlevi kutoa do like ni rahisi as opposed to pale kanisa venye unaweza convince mtu atoe do nini nini.
Yeah.
So huyo I guess aliamua kutumia hiyo strategy ya kwenda kupata wasee wakiwa kwa maji.
Hiyo alinika alijimarket tuseme ni business plan juu unaingia hivi bukla, father amenikujia acha nitoe hiyo kapa yangu.
But sasa unaona kama imagine we ni mshirika wa hiyo kanisa. Unaona kama unaweza enda tena kanisa hiyo jamaa ama Sunday kuhubiria tena, unaona kama hiyo sermon inaweza fika.
Sahi kanisa bana ni tuseme ni biashara. Sa ukikuwa na kanisa wiki moja ushanunua TX yako safi, vitu kaa hizo bana, hiyo ni biashara.
Sasa hadi SDA pia inakuanga hivyo kweli ama?
SDA nayo ni different like unacheki kadho saa nyi ndo mnagongwa vizuri juu mnachochochocho ati father oh nini Mary nini sacrament this that, ushatoa kapambao yako ati oh nini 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 hivyo hivyo.
Father oh, father this.
So SDA tuseme tuko tumetulia like hadi ukiangalia wase wa SDA like hawana zile pesa most ile ya kuchachisha like father mse anaenda kuniombea ni aje ako na TX na mimi sina TX.
But si ni for the image of the church. Hebu imagine pastor wenyu anaendesha baiskeli. Hebu imagine.
Hiyo inakaa like ako reasonable
Wewe unaweza msikiza kweli like hata akikwambia ati tutakuwa rich. Wewe unaamini kweli?
like si like tuseme ukikuwa the more tuseme the more poorer you are the more unakaa religious.
Wewe wacha.
Like si unaonanga wase matajiri ushasikia rumors ati yako cult.
Saa
Ati the more poorer you are, the more unakaa religious.
the more poor, the more religious bana jo.
Before nafikiria Beatitudes. Unajua Beatitudes ndio
Oh, ati happy are the poor. Ah, inakwanga?
Ile happy are the ni happy are the poor ama ni the poor are happy.
the meek, because the kingdom of God is theirs.
The meek. What?
Ndo hiyo sa
But sasa unajua like sasa hii inakuanga the sad thing, like most people kuna wenye huenda church for like wameenda kutafuta hiyo kupatiwa hope na mchungaji. Mchungaji anakwambia ati utapata 1 million, then sema amen nini. Alafu sasa imagine anakwambia hivyo na hata hana TX.
Like tuseme ni kuaminia tu, like sasa tuseme nimeenda tu ati nitapata 1 million.
Anaendesha baiskeli.
1 million kazi sijaiona 10K, unaniombea 1 million tena. Si at least nipate kazi, vitu kaa hizo. Like tuseme tu ukweli, like mafadha hiyo pesa tunatoa sadaka obvious ndo ananunua nayo TX. Like nimetoa hapo kapa yangu, mwingine atoe 20K, mwingine atoe sijui 30, ai. Hiyo ni TX mbili hapo amezipaka hapo zenye anapeleka nazo sisters out. Kitu kaa hiyo.
Wewe au umeanza kuwa mdik. Ata anapeleka ndio my sisters out.
Kitu kaa hiyo. Siku hizi bana hadi masisters si masisters. Nasikia oh, padre sijui amekula sister nani, ati nani nani. Hey, masisters siku hizi they are not sistering bana. Hey, zi.
Na pale SDA, alafu unajua bado sijaielewa hii kitu ya Wakisii na SDA, like nini inakuanga shida?
Saa mi maybe nikae chini niulize mzazi wangu, maybe buda yangu aulize guka yangu. Juu mi nilizaliwa nikijua ati SDA. Sato 5 bana umeamshwa oga. Ushajitayarisha ukijua tu ni church. Nenda kuvalishwa suti yako hapo safi, sharpshooter fulani hapo. Unaenda kanisa.
Afu unajua niliona hadi unaendanga kuwakunywa na maluku huko. Sasa kitu nashangaa ni like anyway.
Like mi nasema mi personally nikienda church like na groom vile naona hadi mkiniona tuseme si luku but kwangu naichukua kaa like ugroom vifiti ukienda kwa house ya God juu niende hapo kaa nimevaa kaa kamwashu hapo tena we si mtaniona nakaa vile nakaa vitu kaa hizo.
Lakini hii mambo ya kanisa like pia ni kitu yenye mi by the way mi huogopa ku indulge in hiyo conversation sana. Unaweza jipata umesin. But sasa away from that, unajua pia kuna hii stuff fulani nilikushow before podcast ya huyu jamaa fulani, sijui ni pale ni Karen ama ni wapi, Lavington. Sasa kuna huu mdem fulani alikuwa anatembea na chali yake. Sasa chali yake hii mambo tu ya lavidavi nini nini romance type of shit, akaona maua hapo kando. So anatembea tu nini nini, akacheki maua. Akaamua leo si Valentines, nini? Leo si Valentines but acha nipatie udem flowers leo. So akachuna maua akapatia udem. Sasa kuna nyang'au fulani, sijui I guess yeye ndio groundsman wa hiyo keja.
Teka. Oh, maybe ki security.
Akacheki huyo boys. Kak security, watu wa shamba shamba wako tu on, analima lori inafaa kuoffloadiwa, ni yeye anaenda anapiga hiyo shughuli nini nini. So akacheki huyo boy amechuna maua. Na ni kama maua kadogo, like hizi maua tu zenye unapatanga dem, then anaseti kwa hadi kwa kanywele hivi, ama anatembea ingine akifanya fanya hivi.
Nazijua zile hadi si rose. Nazijua.
Sasa huyu jamaa si alikuwa amekula moto ni aje? Ati wewe mbona unachuna maua hapa? Sijui ati wewe tutakufungia huku ndani. Hadi ashashika huyu boy anaanza kumdrag. Sasa si ndio uzuri kulikuwa na wasee walikuwa wanapita hapo kwa barabara wakasimamisha.
Niliona au maninja walikuwa na skate like najua saa hii mapenzi vile imetufikisha we. Mse maybe alishika tu chuki like we tu unapea manzi yako hapa flower, si tukikula dust.
Si tunakula dust.
Mi Mi nimepiga security hapa, like nimepiga security, nimelipwa kapa yangu 5, nimetumia manzi, manzi ashaniacha tena. Hey, unanionyesha nini hapa tena? Hey.
Alafu unajua bado ni wewe ndio ulikuwa unanichapia ulikuwa unaniambia about ati mtu analipia Uber ya 7000. Hiyo
Hey, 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 hiyo kitu inaniuma bana. As a comrade bana, hiyo 7K si nimemaliza nayo mwaka. Jo, like unatoaje 7K unalipa Uber? Hapa Super Metro ni 70 bob, like ukoaje times 100 kulipa Uber 7K na Super Metro ni 7K? I mean Super Metro ni 70.
Ati ni heri tu muende.
Ai, namuendea na ai. Si nyumba ni ile ile ama hiyo ukikuja na Uber nyumba ina change inakuwa mansion. Si ni ile ka bed sitter kako pale.
But sasa kama uko na do, hujaona watu wanaendesha maaudi. Audi siku hizi kwanza ni kaa inauzwa kaa nyanya. Siku hizi kila mtu ako na Audi. So msee kaa huyo of course ako na ganji.
Sasa kaa ako na Audi mbona ulipe 7K? Mi no, si unipeo mafuta like hiyo 7K unipe niende nipige shopping yangu safi. Nifanye shughuli man. Tunaumia hapa, tunatumia hadi kinde kwa siku. Sukuma ya kinde hapo umeichemsha vizuri. Umekula bana.
But unajua sasa kitu weird na hii life ni wewe time unakula hivyo ngori, kuna msee mwingine naye ako tu on. So life pia sometimes hainanga balance. Unaweza dhani kila msee anapitia hiyo shida unapitia, but kuna watu wana ball.
Like usikii hiyo ni balance juu tuseme huyu msee ako na do mingi, like ako na do mingi na wewe una do. Si unaona zime balance juu sasa kila msee akikuwa na pesa, si like wewe uko na pesa niko na pesa. Pesa haina kitu sasa, like sasa tuko na common denominator, like sasa pesa, like sasa uko na pesa, uko na pesa, nitakuonyesha nini? Ununue gari na nunua gari juu niko na pesa, si unaona? Like saa
So we like una ni fiti do ikiwa like hakuna balance, like kuna wale watu extremely rich na afu kuna wale hawana do.
juu tukikuwa na balance like tutaacha kufikiria. Saa unasema we ule ninja ako na do, si ndio?
Zi.
Nitafanyaje nipate hii do? Si inabidi nipige mashughuli, mahaso, ma 1 2, maybe nipige kitu fulani innovative, nitafute do ndo nimfikie. Saa ukipata hiyo do, kuna mwingine bado kahasla fulani hapo chini anasema, ka ule msee alikuwa hivi chini, acha pia mi nipige shughuli nimfikie, vitu kaa hizo. Hiyo ndo inatumotivate hadi tunapata hiyo ganji tena, vitu kaa hizo.
But ufikirie na ile point yenyewe sasa si wote tukiwa na do, like sasa kutakuwa na hiyo competition fulani ya kutakuwa na hii pressure fulani, nita maintain aje hii pesa isiishe. So like bado tu unaendelea kujituma ndio usirudi tena kwa hii maisha ya chini. Ama huoni kaa hiyo pia inaweza kuwa angle unaweza fikiria na
Like tuseme nikikuwa na do na ukuwe na do, obvious tutaanza kama doanzi, si ndio? Juu hatuna room ya kufikiria juu hiyo pesa tena like
But unajua hiyo pesa lazima ufikirie pia vile bado utainvest na vitu kaa hizo, like pia zisiishe juu si ati ukiwa tu na do ati pia like umefika ati hivyo, like si unajua hiyo do, like hiyo do lazima pia uimaintain, bure itaisha. Like pia huwezi itumia tu ovyo ovyo.
Sawa, acha nikupe hii example, si ndio? Tuseme hii hadi haiwezi kuwa like tuseme kila msee ako na tuseme bilioni bilioni bilioni, si ndio? Like sisi wote dunia mzima, si ndio? Like utafanyia nini hiyo pesa juu kila msee ako na pesa? Like bilioni kabla ishe tena, tuseme hadi investments zitaisha tena, vitu kaa hizo.
But hebu sasa imagine as much as unasema like kukosa do ina kumotivate utafute hiyo do, but ona hata wewe mwenyewe unajua like wewe kaa comrade kukosa do vile wewe inakubo.
Bana, hey, kusota tena, alafu naona kuna ninja fulani amenunua tu Mercedes yake. Hey, Mercedes.
Juu hadi kuna hii stat fulani ilikuwa like ilifanywa, ilitokea jana ya watu 125 hii Kenya, 125 people ukiwashikanisha hivi wako na pesa yenyewe Like inashinda watu 42.6 million Kenyans wakishikanishwa. So like unatry kuimagine like hawa watu 125 ni kaa ndio wamebeba economy ka yote ya hii country.
Au saa wakiamua tuangamize bana jumi. Mi najua niko kwa hiyo 42.6 million.
Yani of course.
M-Pesa balance yangu inasoma fuliza limit.
Uliza leave it kidogo iko nje.
Bana. Na ni so sasa niko na fuliza ya 70 saa bado 30 bob. Hiyo 30 naenda kununua hapo tu nje chapo tatu. Niko na maragwe kwa nyumba. Nikule hivo. Nimalize siku bana.
Ni wewe ndo ulikuwa unanipatia story ati ya jamaa wako wa beans.
Bash bana. Mori wangu bana wa beans bana aliamanga.
Eh, eh.
Sa nilikuwa naenda huko naitisha beans za mbao, si ndio? Hizo beans za mbao, namwambia buda niekee supu.
Supu.
Unajua ukiekewa supu, kuna kwanga na tumaragwe tunaingia, si ndio? Sa like ameniekea beans za mbao, alafu sa namwambia jaza supu hadi ifike kwa pepa juu.
Eh.
Nafika mtaa na drain hiyo like na karanga maragwe.
Eh.
So si hiyo supu obvious imejaa sufuria, si ndio?
Eh.
Natumia hiyo supu pekee, like supu especially pekee. Natumia supu hiyo usiku, asubuhi, lunch ndo sasa natumia, ndo nafikia maragwe sasa.
Sasa ndio unafikia saa maragwe. Sasa uliseparate aje maragwe kutoka kwa supu hiyo time sasa ulikuwa unatoa kwa karatasi juu ziko mixture?
Like si iko ndani ya, like iko ndani ya karatasi, si ndio? Si like si namwaga tu zote kwa sufuria. After like nimeweka nyanya nini nini namwaga hiyo, si ndio? Si tuseme nimepika mchele yangu hapo. Nachukua hiyo kamata nashikilia sufuria, naimwaga hivi. Sitaki maragwe ingie ndani, unajua, hiyo ni kuwaste tena siku bana, Vitu kaa hizo.
Wa comrade tunapitia shida. Wa.
Bana, lazima ustruggle lazima usurvive bana. Ai.
Yani comrades tunafaa tu tunaonekaniwa. Yani inafaa tungekuwa tunapatiwa allowance kama ya thao every week. Every week tu pale tunaitwa tunapatiwa hiyo ako katao.
Sasa si kila mtu atakuwa comrade sasa. Msee amegraduate last year sijui batch 2. Amekuja hapo, mi ni comrade nini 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 nini.
Sasa ukisha graduate like una hiyo citizenship yako ya campus like inakuwa terminated, ile design yenyewe huwezi come tena ujidisguise.
Unajua tena watu ni wastingy. Like nikupe like ati kapa jueni comrade. Ai, aje sasa. Kwani Ruto anasema hii kapa yenye naezeka kwa mfuko ni nipe mtu sijui. Ai.
Juu unajua hadi bado tu ni wetu ndo ulikuwa unaniambia ati kuna mdemu wa USIU anataka umpeleke out ati kiwikendi na ati sijui unapiga hesabu ya kapa yenye za kushikilia.
Bana, shit. Bana nimepiga swimo ni 3 so, alafu lunch hapo tuseme ichukue tuso yake, tuso yangu, hiyo ni 5 so, si ndio? Like hiyo ni 5 so kwake na 5 so kwangu. Like kapa imekunywa tu maji hivyo siku moja. Siku moja tu kapa imefua. Na hiyo kapa naweza piga hadi wiki mbili nayo.
Lakini unajua madem naye pia watatuonyesha mambo.
Ogopa.
Madem dem ni msee mwenyewe yeye hiyo kapa anaweza spend na siku moja like bila pressure tu, like inalala tu hivyo na asikia hadi ni kama burden ama nini.
Like ajai chapo na kitu inaitwa financial discipline bana. We una
Hiyo inatupiganga wanaume sana.
bana, nimepiga sherehe hapo nakumbuka nimebakisha so. Sukuma ya kinde, Royco cubes ya 5, uzuri mafuta inakuanga hapo. Kaunga kako kanusu hapo ka 75 umemaliza shughuli bana.
Ukanikumbusha jamaa fulani alikuwa anaitwa Leonard Omosula. Yeye alikuwa anasema I have 100 shillings, sijui nataka nikunywe 40 na 60 shillings ni transport. Hiyo sasa inakaa ni kaa wewe sasa ukiwa Juja sasa.
Sijui mbona like wakati wa sherehe ndo pesa hukuja. Like pesa inakuanga wakati wa sherehe. Like maliza sherehe alafu ukue sober. Wawa, una transport.
Umebakisha so mzazi alisema pesa hiyo kapa nimekupea ni ya one month, umeichafua na bana.
Kapa one month. Lakini wazazi naye pia sometimes wakwange serious.
Like mzazi wangu bana achunguzwe bana.
Kapa inakaaje one month?
Ananipea kapa aje 2 weeks bana. Yeye ananitesa.
Hiyo kwanza unajua unafaa unamuaddress hapa direct tu, yani ajue umejaa mtu sana, umekula ngori.
My father, there's something you are not doing bana. 2 weeks unanipea aje kapa? Ay, hapana. Zee.
Ndio sasa wengine ndio wanaamua wanaingilia nyongolo sasa.
Na najua mzee wangu hupiga sherehe fulani.
Wanaanza kunyongana.
Friday kila
Eh, mzako anapiga sherehe unajua.
Alikuwa anakuja shule na gazeti.
Oh, ile vako fulani ati wanakuja na gazeti visiting.
Kitu iko usipigie mzee wangu Friday.
Eh.
Hiyo siku ni siku ya sherehe, anapiga sherehe moja safi.
Mm.
Monday ulizi uko sawa. Uko sawa na ilikuwa nitumie do bana. Umeipiga nawe sherehe hiyo Friday mzima, we.
Mtu unamalizanga sherehe sasa unaanza kushangaa yenyewe hii pesa si ningeitumia tu vizuri. Sasa ndo unakuja unaanza kurealize kumbe hiyo pesa ulitupa tu kaa yote na siku moja.
Bana, alafu tena like unatumua tena pesa, si ndio?
Mm.
Hiyo Thursday unaambiwa Friday tokea tokea hivyo Juja, wah, Juja tena. Unasema acha nitokea hivyo, 4 miezi like nitamaliza hii pesa but siwezi kosa, like siwezi inama, like kuna possibility nitapata kaso mahali kachwani mahali nitumie.
Mm. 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 Mm.
Nenda tena the same strategy, umechafua pesa. What next? Mzazi tena unampigia analia, oh, si nimekutumia pesa yenye ilikuwa wiki 2 ushamaliza.
Wanafanga wajue pesa like si inapatanga kazi. Sasa unexpect akishakupatia hiyo 1000 juu unatry kuimagine kwa siku mtu unatumianga kaa 200 hivi, hiyo ukisema ukule meal zote. So
But mi kwangu 200 ni pesa mingi kwa siku.
wala
Like tuseme ni like tuseme like tuseme ni name breakfast, si ndio?
kwa unateseka aje mzee? Hebu niambie. Eh, eh.
Lunch naweza nunua hapo tuseme njugu za mbao. Tuseme ninunue njugu za mbao, alafu sasa sapa nipige sherehe, ninunue tuseme chapo 4, hizo chapo 4 ni 40, si ndio?
Eh.
Niende maragwe ya mbao, anijazi.
Hebu oh, so umebuy chapo za 10 10.
Chapo za ninunue chapo ya mbao kwani niko sherehe.
But eish, nini?
Chapo za kinde 4.
But chapo za 10 mtu ashibangi. Ama unashibanga chapo za 10?
Ai we, inabidi unashiba.
Hiyo kitu unakunja hivi mara moja unapiga bite mbili imeisha.
Si
Hizo zinakaa serviettes.
Eh, kitu nakaa serviette alafu ukiangalia hivi kwa light unaweza ona hii side ingine.
umesahau niko na supu.
Oh, we strategy yako yes.
Supu, niko na nimejaza supu.
Oh.
Like hiyo supu, like tuseme supu sila supu ni kitoweo plus ni maji plus inachanganyika huko ndani inajaza tumbo. Unalala vitu kaa hizo, like same strategy kila siku.
Wow.
Alafu
And sasa we bila supu huwezi work.
ai, bila supu umeniua. Sa like hiyo supu inafanya na kula maragwe siku 2. Sasa mkiniambia bila supu tena, mmeniua hapo sasa.
So like we averagely kwa siku unaweza spend kaa ngapi hivi?
Like mi naona so hadi so neza finya hiyo siku hadi nitumie chwani wewe.
Juu
Unajua like ukiamua kuinama like usikae mahali pamoja, unaona? Like tembea tembea, leo amua ache nitembee nifike Ruiru mguu alafu nirudi.
what? But sasa hiyo walk sasa ndio njaa sasa.
Hiyo walk sasa like una waste time.
Ni unaendelea kutenge.
Unajua like si niko njaa but nimejiambia sapa nakula, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sa like na waste time nikijua sapa nakula. Sa tembea hadi Ruiru, piga laps, rudi. Hiyo ni saa 1. Endea chapo zako 4, marago yako ambao imejazwa supu, nyanya, kitunguu. Kula, lala, hivyo hivyo hivyo. Vitu kaa
Mi unajua strategy mi strategy naonanga ni poa ni hii. Eh, unaweza amua udoze mpaka kitu saa 6. Then sasa upige sasa brunch sasa. Like sasa unaamua tu unakula eh, Ama hadi unakula tu lunch.
ucombine breakfast na lunch.
Hiyo sasa isha eliminate ile, ama breakfast unakula late. Ukishakula late, sasa lunch sasa ukuli.
Ni saa mi breakfast ikwangi kwa timetable yangu sasa.
Juu hata mwanaume hata hufai kula lunch. Wala.
Like tuseme si like mostly nakuanga IG, si ndio? Tuseme nimekula chapo yangu nne.
Mm. Mm.
Nimekula chapo yangu nne.
Mm.
Nimeingia IG, nimeingia IG, nimeingia IG, nimeingia IG hadi kitu 4.
Mm.
Hiyo 4 nilale niamke kitu 12.
Mm.
12 hapo nisha hata breakfast, si ndio?
Mm.
Nikae like nikae nitulie, nioshe vyombo, ni tuseme nipanguze nyumba.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu 3, si ndio?
Mm. Mm.
3 nitoke nje, nipige laps, nikutane na mamorio hapo, tuongee.
Mm. Mm.
Unajua ukikuwa na riba tena njaa hupotea, like we upige laps, kitu 6 hapo uanze mwendo wa kurudi kwa nyumba.
Mm.
Saa 1 ndo hiyo imekupata.
Mm.
Same strategy, chapo 4 hapo na
Mi kitu najuanga ni supper ni ndo mtu hufai kuruka. Mi like nikitry kudoze bila supper usingizi itanishika. Sijui kama inaweza.
mi kuna mara kadhaa nimeata hapa. Saa like sa utafanya si inabidi unajiforce
So sasa unaforce aje usingizi surely?
IG nakataa, like si unaenda IG unaona reels, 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 reels.
Reels hapa unaangalia angalia unachekicheki.
Ama unapanda huko rooftop unapigwa na baridi. Kiasi kiasi maumbu zinakusumbua hapo, unasema ache nirudi huko chini nizime angalau.
Umesema rooftop nikakumbuka nishailala rooftop. What?
Shie, oh.
Wa sasa hiyo day si nimetoka kushoot podcast.
Mm. Mhm.
Sasa kutoka studio nilitoka haraka haraka nini nini.
Mm.
So hata sikukumbuka like niliacha key.
Mm.
So nimeenda nimefika hapo nje ya gate hivyo. Napiga kwa mfuko, sina key.
Wa.
Wa sasa nimeanza kupiga mahesabu 1 2 1 2, nitafanya nini, nitafanya nini. Aya, nikapigia beshte yangu fulani.
Mhm.
Nijue kama atani accommodate hiyo day. Yes, sasa like alini disappoint, we jua tu hivyo. So ikabidi niingie tu kwa tips. Kwa tips sasa mamori wangu wa tips hapa na pale wenye nilikuwa najua hiyo day kaa wote ndio wameamua kuleta madem.
Mm. Shit.
Wa sasa option ni gani?
Wa.
Yes, nikapanda tu hivyo rooftop nikachill hapo hivyo.
Mhm.
So nikajiambia like sasa sikuwa na option.
Aha.
Ikabidi tu ni doze hapo. But sasa jua usingizi kushika baridi ikiwa imechacha sana ni ngumu.
Haiwezi kwa macho.
Juu nilikuwa nimekaa hapo hivyo najaribu hadi kujidanganya na ma YouTube hapa na pale, najaribu kuwatch vitu.
Inakataa.
Haishuki. Kidogo kidogo naanza kuona watu wanapigwa nyongo hapo kwa barabara, nimeenda hadi na watch nini nini. But nilisukuma sukuma nikashtukia imefika asubuhi. Kufika hivi asubuhi, ai nilishukuru Mungu.
Mm.
Mimi hadi nikajiuliza sasa au machoko chenye udozi kwa streets hawa watu hufanya aje?
Hao wamezoea hadi pia mi kuna wakati nilipotezanga key nikikuwa hapo tu maeria.
Juu si rahisi. Mm.
We, sasa unacheki ni zile ploti zenye like ni zile si ploti, ni kiblock tu hivi, kablock fulani kamepigwa gate kubwa alafu iko na manyasi nyasi.
Mm. Mm.
Saa nilipotezanga key, we, si nikasema ache nitulie hapa hadi asubuhi.
Mm.
Hiyo time sikuwa na jako.
Mm.
Saa nimekaa hapo kwa mlango nje.
Mm.
Nikasema ache niingie reels ni watch watch.
Mm.
Na watch na watch na watch. Masaa haisongi.
Mm. Mm.
Nikaamua nikae chini hapo mawe fulani man.
Mm.
Nashangaa ni nini zinanipanda. We, kumbe ni madigiriri zinanipanda man, zinashangaa rada ya huyu ninja.
Mm.
Nasema man, saa hapa kuangalia saa ni saa 6. Saa 6 na like mchana inaanzia kitu 5 hapo 6.
Mm.
Wa baridi ndo hiyo.
I hope hizo vitu hazikuuma juu hizo vitu hazikuwa serious.
Like unasikia zinatembea tembea, unazipiga piga hivi hapa na pale, unaamka, unaona watu wanaenda, unajua hapo ilikuwa like niliko ndo nimehama, like nimehama.
Mm. Haukuwa na mamorio kwa tips. Mm.
Like unajua mi kusocialize inakaanga ngumu tena.
Mm.
Ati niende neighbor nimwambie nimepoteza key, naeza zima hapo tu.
Mm.
Like hiyo siku pekee, kesho yake nitafute key hivyo hivyo.
Mm.
Inakaa ngumu.
Mm.
Nakaa hivi na naangalia huko like hiyo kulikuwa hizo lusa zilikuwa zile za drop like Zile za ushago.
Mm. It's a drop. Kumbe hadi za koga hadi na jina.
Like hizo.
Oh, ni hii fulani unaachilia then unangoja ki 5 seconds afu unasikia t.
Hiyo sasa like ni shimo tu, like si hizi za kawaida, si ndio?
Oh, hiyo. Eh. Eh.
Ni kitu saa 6 naona ninja wa kwanza ameenda choo shwa.
Mm.
Wa pili shwa, nashangaa rada.
Mm.
Kuangalia saa, saa bado. Unajua saa ukitoka choo like ulikuwa unaweza face mlango yangu wasee wanashangaa huyu ninja hadi saa hii bado ako nje.
Kuangalia saa bado.
Kumbe watu hawajui sina key. Ai, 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 ah.
But to learn kusaidiana bana. Kudozi nje si rahisi.
Najua msee anaweza dhani like unadai kufanya shughuli ingine.
Mm.
Kwanza tena kaa ni madem tena we. Inakaa ni kaa like unajaribu kuji aha, hiyo kitu hapo bana. Like ni kaa unajaribu kujiforcia.
Lakini alafu like hii Kenya yetu pia sometimes tunakuanga na vituko sana.
Mm.
Vituko ndio inakuanga imejaa.
Mm.
Nikaa sasa hii kitu ya sijui huyu jamaa anaitwa Kuki.
Oh, shit, shit. Ai, nikiona hii, nikisikia tu hiyo jina bana, shit.
Una try kuimagine ingekuwa ni wewe ndio mwanaume au maordinary unge
Like kitu mi najiuliza ni hii. Sasa huyu mwanaume like kwanza hao wanaume walikuwa wamevaa Man U, tuanzie hapo.
Mi kwanza sasa like officially kutoka leo like kutoka leo nashuku sana watu wa Man U.
Wase wa Man U bana, kwani walikuwa kutwaje like mwanaume anadress aje kaa dem?
Juu
Msee hadi amepiga magoti anarombosewa na another man sas bana.
alafu ukiangalia hizo mapicha like clearly mi nilikuwa naangalia naona huyu jamaa anakaa tu mwanaume.
Ai. Like hii sura ni ya ndume.
Alafu majamaa hapo wamechapa majazi za Man U wote wako hapo
Hadi mwingine amemchoki hivi unashangaa rada.
wanamchoke. Like sasa hadi unashangaa motive ya huyu mwanaume kwani like ilikuwa nini?
Like
Sasa mwenye sana anajifanya kaa dem.
ai, sasa mi niko na swali ni hii.
Mm.
Like si walijua after like wamejua after road trip imeisha, si ndio?
Mm.
Like unasema hakuna msee tuseme alijaribu kumkula. Like tuseme unacheki road trip ile inakanga ya umaraya maraya, si ndio?
Eh, eh. Eh, eh, eh.
Like tuseme msee akasema acha nijitume umanzi aniangushie, si ndio?
Mm. Eh.
Kwani umanzi
So like hao wanaume tu walikuwa tu wanakula nyoso tu hiyo time yote.
like tuseme walikuwa maybe wanakula tu haga pekee.
Mm.
Unakula haga ya mwanaume. Yeah.
Lakini ni ngori juu mi usikii mi ningekuwa wanaume mi naweza chukua huyo mdem, naweza chukua huyo mwanaume si mdem.
Like unacheki na walileta shida. Like tuseme mimi personally ni kuna wakati unaangalianga usi manzi, huyu ni mwanaume.
Eh.
Like huyu ni mwanaume amevaa kaa dem.
Eh.
Unaweza jua hapana.
Juu hadi unaangalia tu magoti. Unajua unaangalianga magoti ya msichana, magoti ya msichana kuna venye inakanga soft soft hivi.
Unaangalia fiziki yenyewe.
But sasa huyo hadi magoti yake hadi ni nyeusi.
Nyeusi hii side ya magoti bana.
But unajua pia kuna ngana mademu wengine maninja so.
Like sasa na hizo jegi alikuwa tuseme alikuwa na daro ama ni hizo jegi ziliwa confuse. Msee anaweza weka hapo tu maballoon zake safi.
But
Unasema hizi jegi leo nimepewa jegi.
huyu mwanaume si ako mcreative juu like na hizo movement zote like hakuwa anaogopa hiyo kitu itaanguka ama like hao wanaume ni aje like ni aje hawaku recognize hiyo kitu.
Unajua sahii kuna maybe kuna zile sijui niseme ni nguo ama ni costume.
Mm.
Like kuna zile nguo zenye unavaa like zinakaa bra like tuseme ni unavaa, tuseme unavaa mwili authentic but tuseme ni like ina project hizo bra, like ina project hizo jegi.
Mm. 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 So like tunaweza sema kwa hiyo mbogi yenyu mnakwanga maboi na madem, mnafaa mnormalize kushikanga shikanga au madem nini nini.
Mm. Mm. Kitu ya kwanza tuseme hao mandume walikuwa kutu vibaya sana. Like ni aje a whole man amevaa ka dem unamconfuse ka dem aje? Mi hadi unifunge macho unipe nishike hivi na John ndume bana. Ai.
Si ndio maana nasema tunafaa na normalize kuconfirmingi hii kitu.
Ai. Ai.
Once in a while unawambia tuingie huku tuconfirm, eh?
Ai. Kama jamaa walikuwa chini sana.
Ile una check check tu then unarudi.
Ka walikuwa chini sana wangeenda wanunue bana. Ka wamepigwa ma heartbreak hadi kesho.
Juu unajua kama wangekuwa wamewahi guza huko kitambo, like wangekuwa wamenotice hiyo place si flat like.
Like inakaa maybe ni wale wenye walikuwa first, tuseme ni wana interact na manzi maybe first time, saa wakachanganyishwa na hizo jegi na hiyo Arafat na hiyo haga ya ndume, ai, wakaanza kula haga, unarombosewa na mwanaume, ai, aje sasa.
Wanaume hufai kuwa na matako bana. Wanaume hufai kuwa na matako.
Like unaanza aje, unajiuliza mzazi wake ako wapi bana. Mi nipate mtoi wangu hiyo, mabelt atakula, hapa.
Juu sasa unashangaa kwani hao mabeshte wake like alikuwa anajifanya kaa dem ndio wamspoil ama nini? Juu tena hata ukiangalia wase wako on kweli, like ni ordinary tu fulani.
Na tena like kwani
Sasa alikuwa anadai kugain nini kutoka kwao?
hiyo road trip like ilikuwa na huyo kama mdem peke yake ama juu mi sijaona picha zingine zenye ziko na madem juu basi inamaanisha ka huyo ndo alikuwa like the so called dem, inamaanisha basi hawa majamaa
Wako nje ama?
walikuwa kutu vibaya sana, vibaya sana.
So walikuwa wanadai kushare
Like in short walikuwa wana share.
huyo ndiye mmoja au wote.
Mmoja amepiga inaitwaje? Amepiga picha kama amerombosewa chini hivi.
Alafu unajua huyo ndume ako hadi creative design, hadi ameenda ile
Bana, ile
position ya dogi, like ameinua hivi kundu hivi juu, alafu ndume hadi ameshikilia hivi.
ay, ay, ay.
So like so unaweza tell like ni kitu hadi alikuwa hadi amefanya fanya ma practice hapa na pale nini nini.
Isikuwe like kuna ndume alijaribu kuingia huko ndani akapewa simu tu akadhani ni paka.
What?
We unajua we zi shit. Shit. Hiyo kitu inakaa disturbing bana.
Sasa wewe na opinion yako, ona tunaweza kuwa tukiprevent vitu kaa hizi aje?
Tunafai ku isolate watu kaa, unafai tafute hivi viboko fulani hivi mabambu.
Juu tena ukianza kuwaingilia wanaanza oh, sijui ati respect our community, oh bla.
Unajua like unajua wase wa majuu ndo wamefanya ati sai kuna rights ka za LGBTQ blood what LGB
Ati
Actually Ghana sahii wamesema ukipatikana na hiyo nini unafungwa 10 years.
sikia
usikii hiyo kwanza unafaa unafungwa, then unaandikiwa. Unajua nasikia ati Kenya kitambo sijui ati mtu ulikuwa unaweza ati unaandikiwa viboko, sijui ati kila siku unaenda kupatiwa tu viboko kwa chief, then unaishia.
sijui nilisikia Uganda.
So hadi hiyo kitu kaa Ghana, as much as wanasema ati unafungwa 10 years, unafaa unaandikiwa viboko kaa 10 kila siku juu ya hiyo ujinga tu.
Aha.
By the time unatoka hiyo jela usiwahi fikiria kitu kaa hiyo.
Alafu upate hiyo ni nini yake.
Nini yake?
Viboko, so kuna ile BDSM.
Ah, wewe unasema nini?
Shit.
Wewe unasema nini?
Kai bana fuck upate ina viboko zinamtana tena shit.
Director unasema nini? Hawa watu ukiwa ni basi mangumi tu.
Like
Juu unafika aje point, unafika point gani watu unaangalia mwanaume mwenzako unaona huyu mwanaume kidogo ako on.
ati unaamua unavaa wig ukae ka dem shit. Ai, we unakula viboko. Nilisikia ati Uganda kulikuwa na magay fulani wawili walikuwa wamesema oh, I'm gay, sijui LGBTQ. Prezo akawaambia na wafunga gereza hadi mmoja wenu apate mimba. We saa sijui kama walipatanga hapo walipigwa 10-0.
Ah, unajua sasa bado tu wako hapo tu.
Hapo sasa utafanya umeniambia sasa utajaribu nini juu hauna ovary, juu hauna eggs, una nini. Sasa hapo tu hiyo ni for life tu. Hiyo ni onyo.
Juu as much as wanasemanga to respect your community yao, like yo, at the end of the day tu hiyo kitu ni upuzi tu, juu hadi nature at the end of the month like itakuja tu kukumbusha we si dem, juu dem ikishafika mwezi wa hiyo end month, hiyo mwezi fulani, si wao hiyo shughuli fulani nini nini.
Oh, hadi nimekumbuka shit fulani ati kulikuwa na kigay fulani ati alikufa huko Ukambani. We
Gay Ukambani, like kwani hadi siku hizi pia Ukambani pia kuna magay?
unajua una checkingi like saizi imespread buda. Like unacheki casket. Like ni unachekingi zile casket za Za wale watu wa kitambo, like za kina Dracula, like zile zinakaa hivi.
Oh, ile inakaanga hivi
Like ni hiyo ameingizwa ndani, alafu si ile kaburi bigi, like ni kishimo hivi kadogo ya kumsimamisha. Wamechukua hivi wamemtupanisha huko ndani. Watu wanasema like
Oh, like wasi walikuwa wamejam na hiyo stuff yake.
like hiyo ni yeah.
So wakamzika akiwa bado alive.
Like walimzika na madharau juu what are those?
Oh, so alikuwa amededi juu ya
Alikuwa amededi, like sasa sijui alikuwa amededi, maybe maugonjwa, maybe vitu kaa hizo.
kisonono, unajua. Anyway,
Ai, sasa ai, mwanaume ai.
but watu tu tubaki tu na gender tu tulipatiwa tu na God.
Ukikuliwa heartbreak kubali, like si ni life. Tuko like unafai kuwa na 7 women through your, si through your lifetime. Like unafai kuwa na 7 women at once, kitu kaa hiyo.
Like kila mwanaume ako assigned 7 women.
Like ndo ratio ibalance, una mwanaume mmoja wanawake wa 7. Sa hadi history ya relationship unafai kuwa maybe na 6 side chicks hapo. Uko na one main, 6 side chicks, vitu kaa hizo.
Uzuri ni wewe ndio umesema, si mimi nimesema. So
Oh. Oh.
kidogo siku anyway.
Dogo usianzishiwe kesi tena.
But madem pia, like as much as maboy pia tunaweza amua kumaintain, madem pia sometimes wanamwanga pia wanakuwa na skeleton zao tu kwa closet. Then
Unajua history ya madem tena we.
like siku hizi I guess like ndio kuwe na dem equals to pia like unafaa ukuwe na do. Like mapenzi haiko bila do kumbe.
Obvious like social media ime influence wasee ati yo my husband gifted me a TX, a Mercedes S-Class.
So watu wanaanza comparison.
Sasa manzi yako anashangaa, oh James gift kitu.
Sijui nani nani aligiftiwa nini nini, mbona mimi ni gift? Ah, so muende basi fucking.
Unasikia gift ati nimepewa money bucket ya tuseme kitu 20K.
Kujama hapa.
Hey, 20K unaniharibia 20K.
Hiyo kitu inakuanga tu ni mapresha za ufala ufala.
Like sasa dem mwenye ako weak sasa like hizo vitu zinamuinfluence sana nayo we. Tuseme atakuwa ki HOE hapo sana bana.
Ah, umeisema vizuri tu.
Bana. Jo we
Juu enyewe like tuonge tu ukweli. Like jamani comrade, yani dem anajua poa we ni comrade, like kuna hiyo pressure fulani ya comrade pia, like pia hata pia unahitaji do yako ya kukula, unasikia msee hapa na kwa siku budget yake ni chwani nini nini.
ujali
Then sasa dem, oh, sa for example leo unapata dem anataka we budget yako ni chwani, yeye anataka umbaie sijui gifts sijui za ngapi.
bana. Mpigishe KFC cha cha cha.
Sasa unapiga hesabu sasa, ukishampatia hiyo princess treatment yote nini nini, alafu wewe unakuja unakaa njaa.
Ai, ai.
Unaona like sometimes wanafaa wakuwe considerate. Like pesa isikue
Like mtupe a reasonable amount bana. Like unadai leo tutakupeleka out si ati nini.
Na uelewe mtu na level yuko at the moment ama
Like tuseme hadi nikikupeleka out unataka sijui vitu za 20K. Na mi hapa niko na budget yangu tuseme ya kapa ama 5 so, si ndio? Like sasa utaniona like utaniona mstingy na mimi sina odo, saa nitadu aje? Kiasi kiasi, nishapigwa character development.
So anaanza kucompare na sasa boy sijui mgani huko nini nini.
Boy tuseme ati ameshikia manzi yake sijui nini nini za 20K, we umeng'ang'ana hapo kumshikia ice cream ya so, yogurt ya so nini nini atulie. Wapi jo, hataki kusikia.
So ni wanafaa tu wajifunze kukuwa content at the time.
Waangalia situation mahali huko, vitu kaa hizo.
Angalia situation. Pia wasi dream big. Like kama yeye mwenyewe ameshindwa ku, unajua sasa Funny thing ni kuna mademu wengine wenye wanaseti standards zao juu sana. Na yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe haezi jiweka hiyo level yenye
Mwenyewe anatoka hapa Korogocho. Anaamua aji West weekend ende atafute wababas juu hao ndio wako na pesa sasa.
Unapata dem anatoka hiyo Korogocho alafu ako na boy comrade. Comrade akidai kumuita anamwambia labda uniwekee za Uber. Na hata yeye mwenyewe anajua yeye hakwangi mtu wa Uber.
Hadi mi stori za Uber bana, hiyo kitu inanipiganga chenga, we Uber. Uber tuachie wengine bana. Uber zi. Like maybe nikwambie Super Metro ni 70 panda. Maybe hiyo gari ingine ya kubranch huku ndani 30. So unadai Uber inifikisha hapa inipee bili ya sijui 2K. Na uko within Nairobi 2K within 2K si nimefika Western. Ai, na nimerudi.
Juu yenyewe ne hatusemi ati sasa ati wanaume ati hawafai kutreat madem ama nini. Like wanafaa wana watreat nini nini. But sasa asipigwe hiyo pressure fulani hiyo ya anacompariwa na
Like tuko na like hizo anadai vitu mingi bigi like
Alafu ukifanya makosa useme chwani chwani, unaweza pigwa.
like kwa madem mi naeza sema usiangalia social media sana, like pata ati kuna ninja amegift hivyo nini ati oh madem ati I've gifted my wife this car and some 2 million, like anatumia some 2 million, some 2 million buda, some hiyo ni pesa mingi kwangu bana. Hiyo hadi naweza anza maisha inikute na wajukuu na bado atumie hiyo pesa. Vitu kaa hizo.
We anyway, hizi sura mademu ukianza kuongelea utajipata tu umejaa mtu ya bure. So form tu ni tu ukiweza pata tu mdem tu mpoa tu mwenye unaweza settle na yeye tu, ana mambo mob nini.
Sasa huyo like, huyo sasa huyo mwenye ati ataki monetary things hayuko hapa. Like wakati utapata dem anakuitisha pesa kila saa, ndo utajua kuna dem ati sasa ni mpole, ataki pesa nini nini vitu kaa hizo. Like utawahi pata the perfect.
So like unasema kaa kuitishi pesa kuna mwenye anampea pesa ama?
Ndo hiyo exactly. Like sasa kaa kuitishi, obvious kuna pesa zinaingia chini ya maji. Unaona?
So hauko peke yako kwa hiyo kitu, kuna wengine.
Kuna wengine nayo. Sahi hadi ukisuka manzi unajua we ni like we ni tuseme wakinde. Like uko we ni trailer. Tuseme anakuview view hivi.
What?
Ikifika ka ujamubamba, ujatuma some 3K for nails. Unakulwa great yako moja safi.
2K urgently.
2K urgently, fuck.
2K bas. Nitumie 2K urgently man, uko na simiti hivi unangoja 5 so yako ya siku.
Foreman ako kwa shingo yako.
For my, we, hiyo simiti utarudisha ni
Foreman anataka kuchapa na spade huko hapo.
2K, 2K urgently bana. Hiyo urgently bana inatumiwa vibaya.
So vijana pia ni tu focus tu na passion yetu. Pia usi focus sana kwa mapenzi, na maybe kupati
Tuseme usikuwe ndani yote.
like ukuwe ndani like, but pia ufocus pia na you pia ujigrow nini.
Like nimecheki story ya huu ninja anaitwa sijui ya Malcolm, ati kuna ninja amejiua juu ya manzi. Man, like unajiua juu ya manzi, manzi like manzi.
Mwanaume usidu hivyo.
Kwani manzi huo manzi alimpea nini? Like tukienda tuseme tuende Koinange, hiyo kitu iko ama manzi anampea nini?
Alipewa mechi safi.
Like kwani tuseme siko ubaya but
But wewe unapenda Koinange.
like mi kenye na emphasize ni like usikwamilie manzi mmoja, like juu disappointment iko. Saa we ukinyimwa si lazima uweke ngori.
Ukinyimwa unyimike.
We ukinyimwa unaweza enda Koinange, si ndio? Vitu za haraka.
Uzuri ni wewe ndio unasema hii yote. Mimi nakusikiza, mimi nakusikiza.
Like usimtegemee sana, mi hiyo ndo nasema. Like Kwanza ukitegemea msee sana ndo utaumia, hadi wewe unajua hiyo. Like usieke your hopes up kwa msee mmoja. Like kuwa tuseme 80-20 vitu kaa hizo. Vitu tu kaa hizo. Juu
Anyway, pia ni sawa. Acha basi tumalizie hapa, si tuwe tujitegemee na huko. So hivyo ndo unatuambia tujitegemee. So twende tujitegemee.
tusitegemee watu wengi sana, like we ujitegemee, like hadi pia mi siwezi kuwa na kutegemea kitu kaa hiyo. Like sasa siwezi kuwekea hopes zangu ati tuseme nadai tu so, si ndio? Si ati nakutegemea unitumie tu so directly. Like niko 10 20 10 30% hivyo vitu kaa hizo. Unaweza kosa, usikose vitu kaa hizo. Like unajua nikikutegemea alafu ukose kunitumia tu so, hiyo ni kaa nakuwekea lawama. Sasa ni aje uniwe tu so na niwe nategemea vitu kaa hizo. Sasa like tegemee
Unafaa normalize pia kunyimwa ama.
vitu kaa hizo, like ukue expected, like uko na expect anything can happen, vitu kaa hizo.
So expectations zako zisikuwe high sana.
Zisikue high.
Expect disappointment sometimes.
Like unajiprepare mentally, ikifika uko
Unajiprepare tu mentally mapema mapema. Ndio hata ikiwa na disappointment ikikuja unajiambia nilikuwa nisha expect, yeah.
nilikuwa nishasema vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah, sawa. Si acha tumalizie hapa, tuende tujitegemee sasa. Tuende tujigrow nini nini. Tupatane next time ama aje. Imekuwa poa.
Ilikuwa tu best.
Rasti hapa.
Alhaji hapa
Sawa. Si tufungie hapo.
tukatinge.